Je, mwanaume ambaye unaye sasa hivi, je, ana utofauti gani kwa wale ambao ushao kudate nao kipindi cha nyuma? Utofauti mkubwa uko wapi ambao umeuona kwa huyo ambaye unadate naye sasa hivi?
Ana hofu ya Mungu, hicho kitu cha kwanza. Ni mwanaume mwenye huruma, mwanaume mwenye mapenzi sana na mtoto wangu. Yeah, hicho ndio sababu kubwa sana ilinivutia. Na nyingine, ana mapenzi ya dhati ambayo sijawahi kukutana nayo katika maisha yangu. Ananidekeza mno. Mimi unajua napenda sana kudeka. So
Oh, yeah?
yeah, mimi ananiitaga mtoto wake wa kwanza, ndo anavyoniita. Kwa namshika kama na mimi dingi wangu. So unajua dingi akikaga na mtoto anavyokuwa, ndo mimi ninavyokuwa kwake. So yani ananifanya nijione niko so special kuliko mtu yoyote dunia hii.
Okay.
Yep.
Sawa. Na wewe unavyozidi kuongea na pia unanipa mimi mwamko wa maswali. Vipi kuhusu mipango ya ndoa? Vipi kuhusu mipango ya kwenda kwa wazazi? Vipi kuhusu mipango mingi sana wewe kwenda kwa wazazi wake na yeye kwenda kwa wazazi wako? Hii mipango ikoje?
Mahali, barua tayari, kila kitu. Imebaki tu siku ya ndoa, subirini tu siku yote from now. Tuombeni tu, cha msingi tuombeni Mungu tuweze kutimiza ili tuweze kupata baraka za Mwenyezi Mungu pia, kuko kuwa hivi hivi tu au tujawana tujafanya chochote.
So tayari umeshakwenda kumtambulisha kwa wazazi?
Wanajulikana, mimi najulikana kwao na anajulikana kwetu.
Sawa. Kati yako wewe na yeye yupi wa kwanza kwenda kwa wazazi? Na nani ambaye alitoa idea hii kwenda kwa wazazi?
Yeah, kama mwanaume ndo alinipeleka kwao wanijue. Mimi mwanamke najua nakuwa muoga. Naanzaje kumwambia mama hivyo, lakini alianza yeye akanipa ujasiri na mimi kabisa ipofikia swala kupeleka barua ikabidi mimi nimwambie tu mama.
Okay. So ndoa lini?
Inshallah soon utaisikia, yani very soon, kuko zaidi unavyofikiria.
So mashabiki wategemee kabla mwaka haujaisha ndoa.
Inshallah tuombeane.